Kanisa, ukisikia njaa utakuwa na matatizo. Hiyo mwacheni tuendelee. Tajiri wa biashara usiku. Hakuna mchezo hapa.
Hakuna mchezo hapa. Hapa utatoka tu, labda uende pengine, lakini hapa panachimbika. Natoka na mkopo wangu mimi. Ya.
Siri na nguvu katika jina. Mwambie tena. Mwambie tena. Muulize swali, unajua kwenye jina lako kuna siri gani? Na kwenye jina lako kuna nguvu gani? Sasa ongea naye hapo, akupe majibu. Twende kwenye kitabu cha Mwanzo. Nataka msomaji mmoja mzuri anisomee sura 12 mstari wa kwanza kwenye kitabu cha Mwanzo.
Bwana akamwambia Abrahamu,
Karibu. Bwana akamwambia Abrahamu, akamwambia,
toka wewe katika nchi yako
toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako,
na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha,
uende mpaka nchi nitakayokuonesha,
nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa,
nami nitakufanya wewe kuwa nani?
taifa kubwa, na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka.
Taifa kubwa, na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Tulia hapo hapo. Leo tunaingia kwenye kipengele chengine kitakachoitwa kulikuza jina lako.
Amen.
Kama mimi nisikie kelele za shangwe.
Amen.
Hallelujah.
Jina lako linahitaji kukuzwa.
Amina.
Na ili jina lako liweze kukuzwa, kuna mambo lazima uyafahamu kwanza, uyaelewe vizuri kwanza. Utakapoyaelewa hayo, utaelewa nini namaanisha hapa leo.
Amina.
Na leo sitaki kufundisha sana, leo nataka nikueleze vitu fulani fulani ili nifanye kazi.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Siku ya Jumapili nilifundisha kwa habari ya jina, na nikasema ya kwamba ikiwa maisha yako hayana jina, maana yake wewe unaishi kama hewa. Lazima upewe jina. Jina ndio kila kitu. Lakini watu wengi ukizungumzia jina hajui kwamba majina yamegawika kwenye sehemu ngapi. Liko jina ambalo unaitwa katika ulimwengu wa mwili, lakini kuna jina ambalo unatakiwa kuitwa katika ulimwengu wa roho. Glory to God.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna jina unatakiwa uitwe katika ulimwengu wa mwili na kuna jina unalotakiwa uitwe katika ulimwengu wa roho. Lile jina unaloitwa katika ulimwengu wa roho, lazima lile jina upewe na mtu wa rohoni.
Hallelujah.
Lazima upewe na Jehova Shama.
Amina.
Lazima Mungu akupe hilo jina. Kama Mungu hajakupa hilo jina, hata kama unaitwa jina zuri kiasi gani, hata kama unaitwa Gift, hata kama unaitwa Mariamu, hata kama unaitwa Favor, hata kama unaitwa jina Flora, hata jina liwe zuri kiasi gani, lakini kama huna jina jingine ambalo Mungu amekupa katika ulimwengu wa roho, inakuwa sawa na bure.
Amina.
Na ndipo pale shetani anapoangalia jina lako liko wapi. Na nikafundisha kwamba kama shetani ameona huna jina, ni rahisi kukuvamia, kwa sababu shetani anatafuta jina liko wapi. Anapokuja haoni jina, na anapoangalia jina liko moja tu, anaona huyu mtu hana jina na amebakiwa kuwa na jina moja, ndipo shetani anaweka jina lake mbele ya jina lako. Kwa hiyo unaweza ukaitwa fulani bini pepo, fulani bini jini mahaba, fulani bini, lazima jina liwepo mbele yako. Na ndio maana mtu anapoitwa jina anapewa jina la baba yake mbele. Kama mtu anaitwa Precious, ataitwa Precious Abdalla ama Precious John, lazima kuwa kuna kitu mbele yako kinakulinda, kinakusafeguard, kimekaa mbele yako, kinakutazama. Kama mbele yako hakuna kitu kinachokutazama ama hakuna jina linalokutazama, maanake jina lako lazima nyuma litashambuliwa, lazima maadui wata-attack, watakaa nyuma ya lile jina na wengine watakaa mbele ya lile jina ili kuweza kukuattack.
Amina. Amina.
Glory to Lord.
Amen.
Kama nimekaa na watu hapa, lazima uchunguze asili ya jina lako na ujue kwamba jina lako katika ulimwengu wa roho likoje.
Hallelujah.
Nikafundisha kwa habari ya nani? Kwa habari Ya Adamu. Adamu akapewa jina, Mungu akamwita Adamu. Lakini Mungu alipomwita Adamu, Adamu akapewa majukumu ya kuwapa viumbe majina. Lakini aliwapa viumbe majina, alisahau kumpa mke wake jina, akamwita mwanamke. Shetani akaja akanyatia, alivyoona kwamba kwa mwanamke hakuna jina, akaweka jina la uongo, na ndipo alipodanganywa, hatimaye akadanganyika. Maanake unapokosa jina ni rahisi kudanganyika, unapokosa jina ni rahisi kuhadalika, unapokosa jina ni rahisi kuumizwa, unapokosa jina ni lazima kutiwa hasara, unapokosa jina ni lazima upatwe na magonjwa, maana hakuna jina mbele yako.
Amina. Amina. Ni kweli. Ni kweli.
Na siku ya Jumapili ya leo nimekuandalia jina ambalo litakaa mbele yako.
Amina.
Ni jina lipitalo majina yote, jina lipitalo majina yote, jina lipitalo majina yote. Hilo litakaa mbele yako, litalinda ndoa yako, litalinda biashara yako, litalinda afya yako, litalinda maisha yako, kwa sababu ni jina limekaa mbele yako, na si jina jingine isipokuwa ni jina la Yesu Kristo, jina la Yesu Kristo Nazareti, Mwana wa Mungu aliye hai. Nazungumza siku ya leo, walioweka jina la umasikini mbele yako lazima tutalifuta. Walioweka jina la magonjwa mbele yako lazima tutalifuta.
Hallelujah.
Walioweka jina la laana mbele yako lazima tutalifuta. Kama walisema huolewi, mwaka huu utaolewa. Kama walisema hupati kazi, mwaka huu utapata kazi.
Amina.
Maana unakwenda kuitwa jina la boss, unakwenda kuitwa jina la tajiri, unakwenda kuitwa jina la ajabu, jina kuu linakaa mbele yako. Sijui kama niko na watu mahali hapa, sijajua kama niko na watu hapa. Hebu nisikie kelele na vigelegele hapa. Ukipita mtaani wanakupa jina, wanakuita omba omba. Ukipita barabarani wanakuita jina, wanakuita kahaba. Ukipita kila mahali wanasema ukiliona liwigi lake linapepea hivi, tayari hilo limeshaanza kupita, linaombaomba.
Amina.
Jina lako linabadilishwa leo.
Hallelujah.
Jina lako linabadilishwa leo.
Amina.
Jina lako linabadilishwa leo. Jina lako linabadilishwa leo.
Amina. Hallelujah.
Watu wengine wanalitumia jina lako kwa faida yao, wanalitumia jina lako wanatajirika wao, kwa sababu ya jina lako wanafanikiwa wao, kwa sababu ya jina lako wanasonga mbele wao, wanamiliki mali kwa sababu ya jina lako.
Ndio. Ni kweli Baba. Ni kweli.
Lakini leo tunawanyang'anya jina lako, tunalileta jina lako leo kwa jina la Yesu.
Asante Bwana Yesu. Hallelujah.
Wengine wanakuambia kabisa, ninatumia jina lako kama kivuli cha mafanikio yangu.
Hallelujah. Amina.
Nasema watalitapika jina lako, watalitapika jina lako, watalitapika jina lako, watalitapika jina lako.
Hallelujah. Watapika. Watalitapika.
Sijui kama nimekaa na watu hapa.
Watalitapika.
Hebu kamata mkono jirani yako, msheki namna hii, sheki mkono wake, mwambie hivi, mara ngapi unatumia jina lako? Mara ngapi unatumia jina lako Mama Ali? Mama Ali upo? Halo?
Halo.
Mama Minja upo? Bora simsikie anapiga kelele. Mara ngapi wanatumia jina lako? Hebu mshike mkono mwambie mwaka huu ni mwisho.
Mwaka huu ni mwisho.
Mwambie tena mwaka huu ni mwisho.
Mwaka huu ni mwisho.
Mwambie tena mwaka huu ni mwisho. Mwambie tena mwaka huu ni mwisho.
Mwaka huu ni mwisho.
Mungu alimwambia Abraham, nitalikuza jina lako.
Amina.
Maanake unaweza ukawa na jina lakini limefifia, jina limekuwa dogo, jina halienei katika mkoa wa Dodoma, jina halifanyi kitu, jina halikupi faida, jina limekuwa linakuletea mikosi, jina lako limedumaa, jina lako halina rutuba, jina lako halina afya, jina lako halina uwezo.
Ni kweli. Kweli. Ni kweli. Ndio. Amina. Kweli. Ndio. Ndio.
Oh, jina lako mwaka huu katika mkoa wa Dodoma makao makuu lazima limiliki kiwanja, lazima limiliki nyumba, lazima, lazima, lazima.
Amina.
Hii ni ahadi ambayo Mungu ameitoa kwa Abrahamu.
Jina lako. Ukisoma kule mbele inasema kwamba kwa sababu ya jina lako limekuwa, lazima na wengine wakue, kwa sababu watakaoliheshimu jina lako nao watakuzwa, watakaolidharau jina lako watadidimizwa, watakaoliheshimu jina lako watakuzwa, watakaolidharau watadidimizwa.
Yes. Hallelujah.
Soma vizuri hapo, imeandikwa, nami nitawabariki wakubarikiwa, na atakaye kulaani nitamlaani. Alafu na katika wewe jamaa zako zote wa dunia watabarikiwa. Maana kupitia jina lako ukoo wako wote unakutazama hivi.
Amina. Amina. Amen. Ndio.
Wanasema bila fulani hapa mambo hayaendi, bila fulani hapa mambo hayawi.
Ni kweli.
Wataweka kikao, lakini watasema fulani hajafika na kikao hakitaenda, maana kwenye jina hujafika bado.
Haleluya.
Ya ndugu wanasaidia jamaa, wanatoa fedha zao, wanasomesha watu, wanalea watu, lakini baadaye wanaonekana kama mavi kwa sababu lile jina halijakuzwa.
Kweli. Ndio. Amina.
Ishu sio hela, ishu jina.
Amina.
Ishu jina. Laana ikikaa kwenye jina, maanake hata wewe unayemsaidia yule mwenye lile jina lilolaaniwa, na wewe unapata laana.
Sema tupo.
Hapo naona ukimya kidogo. Kimya kidogo. Tunatoa hela yako unampa, anakuja, sikilizeni, ngoja niwapeni hii siri. Naomba sikilizeni, niwape hii siri. Kuweni makini na omba omba.
Tunasikiliza.
Omba omba. Ameweka kibakuli pale.
Ndio.
Unapomsaidia ukampa hela yako pa ukadumbukiza, maana yake ukienda nyumbani kwako ukuti hela. Si wote wanaojipanga pale ni omba omba. Oh, maana yake mimi nikiona pesa nikiweka pesa zangu zinapotea tu, sielewi zimepotea poteaje. Wakati mwingine si naweka mtaji wangu naliwa tu. Huruma zako zimekuponza na huna macho ya roho. Si kila anayekuja nisaidie ukamsaidia. Lazima ujue hilo jina unalolisaidia likoje. Rakapasekete. Kuna mtu mwingine ukimsaidia tu ndoa yako haina tena msaada, maana unamsaidia ndoa inavunjika. Hata usipopiga makofi basi. Yaani kitendo cha kumsaidia, njoo ukae kwangu tuishi pamoja, siku hiyo ndoa yako inavunjika, maana yake atamnyemelea mume wako anamchukua. Glory to Lord. Kwa lazima utambue kwamba wakati mwingine kuna majina yana laana. Yana laana mbele yake. Unaweza ukapewa jina ambalo la aliyekupa hilo jina, unajua aliyekupa alikuwa anaishije? Mwambie jirani yako upo?
Upo.
Upo? Mwambie tena upo. Ngoja niwape historia ya kweli kabisa. Wakati niko ofisini nafanya kazi, kuna mfanyakazi mwenzangu akaniambia, bwana, kuna ndugu yangu nataka kumwombea field kwenye ofisi yako, kwa sababu tulikuwa tuna idara tofauti. Mimi nilikuwa niko procurement, yeye yuko accounting kule kwenye mambo ya uhasibu. Sasa yule ndugu yake amesoma procurement, kwa akamleta ofisini kwangu mimi kwa ajili ya kitu gani? Kwa ajili ya field. Nikamwambia ndugu yako ana matatizo. Alipomleta tukasema ana matatizo na huyu ana laana. Akasema umeshaanza macho yako ya unabii unabii haya. Nikamwambia huyu mwambie aje nimfanyie huduma, nimfanyie maombi, kwa sababu kupitia huyu hata na wewe laana yake itakufuata. It is a true story. Kilichotokea ni nini? Akaniambia wewe mpokee hivyo hivyo.
Mimi nikimpokea na mimi nitapata msukosuko. Ila lazima tumuombee kwanza. Nikaanza kuzoom, nikaanza kutoa historia kuzaliwa kwake, nini kipo, kaharibu wapi, kavunja wapi. Sababu kuna watu ukiwaudhi wanakutamkia kitu. Na mtu laana sio lazima mtu atamke, si ndio? Kile tu ulichokifanya kwake, ulichomfanyia tayari kinasababisha laana. Likanitokea tu jambo nikamwambia badilisheni hili jina lake jamani, mtapata madhara. Haikuvuka wiki yule jamaa alihamishwa idara, alivuliwa uhasibu akapelekwa store. Akaniambia wewe Petro mchawi. Nikamwambia kivipi? Kitendo cha kumleta field nimepelekwa store. Nikamwambia na bado utafukuzwa na kazi. Zikatoka skendo skendo, si mali zimeibiwa store, katolewa kasimamishwa kazi. Nikamwambia naomba niletee huyu mtu. Akamleta kanisani kwangu. Sasa unajua Waislamu kuamini. Nikamwombea. Yule dada akaanza kuwatamka watu wa ukoo mpaka ambao yeye mwenyewe hawajui. Tukaomba. Kitendo cha kumaliza maombi tu, siku ya pili yake ameandikiwa barua kurudishwa. Nashukuru yule dada mpaka akaokoka, akaamua kumpokea Yesu. Kwa nini natoa ushuhuda huu? Sitoa ushuhuda huu labda usisaidie watu, hapana. Maanake wewe jina lako linatakiwa liwe na kinga, hata kama kuna laana ya mtu isikuingie wewe. Kama amina, sema amina. Halo? Maana kuna majina ukiyabeba lazima uanguke. Si yoe, mbona umekuwa mnyonge sana? Umebeba mtu nini? Lazima ulale na wewe utaanguka. Na ndio maana Sura anasema usimwamshe aliye lala.
Lala.
Abrahamu akaambiwa nitalikuza jina lako uwe baraka. Maana sifa ya pili ya jina ambalo limekuzwa, lile jina linakuwa baraka kwa wengine. Maana linaposikika tu wengine wanabarikiwa.
Amina. Amina.
Unaposema nakwenda kutembea kwenye kijiji chetu, wanasema Bakhresa wetu wa kijiji ameingia.
Amina.
Hello? Hello?
Amina.
Jina la Abrahamu lilipokuzwa ndipo tukaona Abrahamu akabarikiwa. Hebu soma pale kwenye mstari wa 13.
Amina.
Sura 13, soma haraka haraka tumalizie hapo. Sura 13 mstari wa kwanza,
Sura ya 13 mstari wa kwanza.
Soma.
Abrahamu akapanda kutoka Misri,
Abrahamu akapanda kutoka Misri, yeye na mkewe na kila alichokuwa nacho, na Lutu pamoja naye.
yeye na mkewe na kila alichokuwa nacho, na Lutu pamoja naye mpaka kusini.
Mpaka wapi?
Kusini.
Kuna jina hapo linaitwa Lutu. Shakatakabakase.
Hallelujah.
Haleluya!
Amina.
Kwa kuwa yeye amebarikiwa akaambatana na jina ambalo halina baraka.
Amina.
Ningesikia makofi mengi. Alafu Biblia ilivyokuwa ina uchochezi. Unajua kuna wakati Biblia inakuwa inachochea, inafanya uchochezi. Inafanya nini? Uchochezi.
Yes.
Unajua ni kisheria ukifanya uchochezi unashikwa, eh? Sasa na Biblia ikafanya uchochezi. Angalia uchochezi uliofanyika. Abraham akapanda kutoka Misri, yeye na mkewe na kila alichokuwa nacho. Yeye na mkewe na kila alichokuwa nacho. Alafu jina jingine likatengwa kabisa na Lutu. Maana ni kitu ambacho kinakera.
Amina.
Hebu mpe high five jirani yako kwanza, mwambie hebu chukua hiyo high five. Na Lutu. Na Lutu pamoja naye mpaka kusini. Naye Abrahamu alikuwa tajiri sana kwa mifugo na fedha na kwa dhahabu.
Lele hapo. Baada ya kukuzwa jina lake, maanake mifugo na fedha na dhahabu vilikuwa vya kutosha.
Amina.
Lakini pamoja na yote, kuna lijamaa linaitwa Lutu. Hebu kamate mkono jirani, wewe sio Lutu. Muulize, wewe sio Lutu wewe. Mwambie tena, wewe sio Lutu. Sasa kuna majina lazima yasababishe ugomvi. Rakapakatekeseteke rakapohosokoto
Amina.